Mechi ambayo imekuwa tricky sana kwa wale ambao ni wawekezaji. Walai Arsenal imetufanyia ile kitu draw na tulikuwa tumewekea Arsenal ushindi. Anyway, it is part of football. Hii mechi za early kick off kidogo zinakuanga noma tena noma sana. But kitu funny, kuna watu ambao wanafurahia. Watu wanasema, "Oh, Arsenal wametoka draw, oh sijui nini." Hii mechi hata nikwambie wewe ambaye unafikiria kwamba Arsenal imepigwa alafu sasa unaanza kusherehekea hapa. Hii mechi ilikuwa ni kama mazoezi tu, tunajipanga. Unajua on Tuesday tunapiga na Real Madrid. Ndio maana umeona kina Odegaard hawakuanza, Saka, Martinelli hawakuanza, walikuwa kwenye bench. So hii ilikuwa zoezi, hatuna haraka sana. Unajua Everton pia si timu mbovu, maanake ukicheki mechi ya mwisho ambayo walipigwa ilikuwa ni dhidi ya Liverpool. Liverpool walipiga 1-0. Ni timu ambayo ni nzuri, imejipanga. David Moyes ni kocha mzuri, lakini hii haiwezi tupia stress kama sisi mafano wa Arsenal. 1-1 point moja at least iko better kuliko kuweza kupoteza zote. Kwa hivyo wale watu wa Manchester ambao wanapiga mdomo, watu wa Chelsea ambao wanapiga mdomo eti Arsenal imeshindwa kupiga Everton. Kwanza jiulize wewe mwenyewe ulipiga Everton? Unajua watu wengine jua wanakuanga aje. But hii game ilikuwa tu ni zoezi, tujipange kwa Real Madrid ambayo itakuwa ni mechi ya next week on Tuesday. Kwa hivyo ngojea Real Madrid, tutaipiga vibaya sana.